Mtoro TV.
الحمد لله رب العالمين. أصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين.
Basi imeshazima.
وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله وأحباب صحابة رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، وأقول لكم سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad na wapenzi na wafuasi wa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninamwomba Allah aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo aniwafikishe katika mada niliyopangiwa.
Sijui kaniachia kamera yake bro stendi. Sijazoea kutumia mavitu mabovu basi na nyingi kweli kweli.
Semeni amin. Na nimetangulia kumtangulia shekhe wetu Sheikh Izzuddin, maana Sheikh wakati alisema atakuja yeye, lakini alichapia ilikuwa nije mimi nimsafishie njia, lakini wakati ni mbaya, ni wakati wa msosi, ni wakati wa ruzi na mchuzi. Wa husina fihi husnan wa khulita fihi nazi wajtamaa fihi wazazi wala ya'rifu tabkhaha illa shangazi wa in kana fihi mandazi wa mchuzi lakana fihi mumtazi. Hii ni kama vile nateremsha, eh? Ndio kasema aya maneno ya Temeke na nimelala. Ndugu zangu, mada yangu ni fadhailu sahaba, utukufu wa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Wallahi, mada ni nzito na muda ni finyu sana. Alhamdulillah, mimi ni katika watu wa Qur'an, na Allah tujalie sote tuwe min ahli Qur'an. Qur'ani tukufu zaidi ya aya 100 zimekuja ndani ya Qur'ani tukufu zikizungumzia fadhila, utukufu, thamani ya wanafunzi na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Kwa ruhusa yenu, walau aya 10 hadi 11 kwa dakika chache ambazo nimepangiwa. Na mada yangu nimeigawanya katika maeneo makuu matatu. Mosi, nini maana ya sahaba? Pili, Qur'ani imesemaje juu yao jumlatan? Na kama muda utaruhusu tutazungumzia angalau al-Khulafa ar-Rashidun wa tafsila. Mara nyingi tunasikia as-sahaba, as-sahabiyu, masahaba, nini maana yake? Wanawachuoni Wameleta taarifat mbalimbali au taarifat mbalimbali kuhusiana na masahaba. Mimi nitakusomea taarifu ya wanawachuoni wawili tu. Al-Imam Al-Hafidh Taqiyuddin As-Subki katika kitabu chake Al-Ibhaj fi Sharh Al-Minhaj anatuambia hivi: wasahabiyu kullu man raa an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam muslima. Na sahaba maana yake ni kila aliyemuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam naye akawa Muislamu. Al-Imam Amiru al-Mu'minin fi al-Hadith Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahumullahu jamia, naye anasema katika kitabu chake Al-Isaba fi Tamyizi Sahaba, juzuu ya kwanza ukurasa 158, anasema wasahabiyu man laqiya an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam mu'minan bihi wa mata ala al-islam. Sahaba ana wasifu kuu tatu. Ibn Hajar Al-Asqalani ambaye ni Amirul Mu'minin katika hadithi anasema sahaba wasifu wake wa kwanza ni yule aliyekutana na Bwana Mtume Muhammad, ni yule aliyepata bahati ya kumuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hal takfi ar-ru'ya? La wallah, kule kumuona peke yake kunatosha? Hakutoshi. Maana Abu Jahal kamuona, Abu Lahab kamuona. Sifa ya kwanza ya sahaba ni yule aliyekutana na Bwana Mtume Muhammad, akamuona Bwana Mtume Muhammad. Baadhi ya ulama wa Ahlu Sunna wal Jamaa wanatuambia angalau hata kwa siku moja au lisali moja, muhimu kwamba awe amemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam live bila ya chenga, akakaa au akaketi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sifa ya pili, mu'minan bihi, na akawa mwenye kumwamini. Na ndio maana utaona hapo Abu Jahal, Abu Lahab na wengine wengi hawana sifa ya sahaba, wamemuona lakini hawajamwamini Bwana Mtume Muhammad. Sifa ya tatu, wamata ala alislam, na akafa katika Uislamu. Kwa hivyo sahaba ni mtu aliyemshuhudia, aliyeketi, aliyemuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mosi. Pili, akawa ni mwenye kumwamini, na tatu, akawa amefariki na imani ya Kiislamu. Je, kuna sahaba ambaye baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amertadi, amebadili dini, amegeuka, amebadilika, akabadili dini? Jawabu hakuna, bali wanafiki waliokuwa wakimwetia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa miongoni mwa masahaba zake ni wale wale ndio waliokengeuka. Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hawakukengeuka. Min almu'minina rijal sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahba wa minhum man yantazir wama badalu tabdila. Kwa hiyo kama kuna mtu baada ya Mtume karudi kisogoni, karudi katika ushirikina na ukafiri, asli yake hakuwa sahaba huyo. Lugha yangu ya sasa alikuwa zugari. Nanielewa mashekhe na wazee wangu, jiweni radhi bwana, mimi ni mtoto wa Temeke, mtu wa makeke, ukikaa vibaya ninakupiga mateke.
Lazima niwachangamkie, mmelala mnawala ubwabwa wa mlipo. Ukiambiwa masahaba wamekengeuka, si kweli. Na leo nitakupeni aya 11 zinazothibitisha ya kuwa hawakukengeuka. Na wale waliokengeuka kama wapo, asili yao walikuwa zungalinga, hawakuwa masahaba. Na walikuwepo kina Abdullah ibn Ubay ibn Salul au Abdullah ibn Saba. Kwa hiyo nichukue, baada ya kusikia kwa uchache nini maana ya sahaba, jina hili limetoka wapi? Jina hili kawapachika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nenda katazame katika Sahihu Muslim hadithi nambari 249. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja alikwenda makaburini kuzuru ndugu zake maiti waliotangulia mbele ya haki. Alipofika makaburini akasema, assalamu alaykum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun wadidtu anna qad ra'ayna ikhwanana. Baada ya kuamkia akasema, tunatamani kuwaona ndugu zetu. Hapo ndipo masahaba wakashtuka wakasema, awalasna ikhwanaka ya Rasulullah, ina maana sisi sio ndugu zako ewe Mtume? Ndugu gani unaowazungumzia hapa ambao unatamani kuwaona? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu, wa ikhwanuna alladhina lam yatu ba'du, na ndugu zetu ni wale ambao bado hawajaja. Insha Allah ni mimi na wewe, ndiyo aliyowakusudia Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo msamiati wa sahaba hili kalisema Mtume na kawaita antum ashabi. Al-Imam An-Nawawi katika Sharhu An-Nawawi ala Sahihi Muslim au ala Muslim juzuu ya 3 kurasa 138 anasema Al-Imam Al-Baji anasema qawluhu antum ashabi laysa nafyan liukhuwatihim. Mtume alipowaambia nyinyi ni masahaba zangu, hakukusudia kupinga kwamba masahaba si ndugu zake, bali nini? Anasema walakin dhakara martabatahum zaidata bisuhba. Mtume anajua fika ya kuwa hawa ni masahaba zake na wakati huo huo ni ndugu zake. Alichotaka alitaka kutaja daraja lao la pekee la usahaba. Akasema Imamu Nawawi, wa haulai ikhwa sahaba, hawa ni ndugu zake, wakati huo huo ni masahaba zake. Walladhina lam yatu, na wale ambao bado hawakuja, ikhwatun laisu bisahaba, ni ndugu zake Mtume lakini si masahaba zake. Baada ya kusema hayo, masahaba ni watu bora nambari moja duniani baada ya manabii na mitume. Hayo kayasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 2652, katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2533. Bwana Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, khairun nasi qarni, watu bora ni hawa waliomo ndani ya karne yangu, karne yangu. Katika riwaya nyingine, khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Katika riwaya hii Bwana Mtume anasema khairun nasi qarni, watu walio bora ni hawa wanaoishi katika karne yangu hii. Akina nani? Akina nani? Masahaba. Thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Al-Imam an-Nawawi katika Sharhi ya An-Nawawi ala Muslim juzuu ya 16 ukurasa 85 anasema as-sahihu anna qarnahu sallallahu alayhi wasallam as-sahabatu, kilicho sahihi karne ya Mtume, kusudio la karne ya Mtume, watu bora ni hawa waliomo wanaoishi ndani ya karne yangu. Kilicho sahihi karne ya Mtume ni masahaba wa Mtume. Haya kayasema Al-Imamu Nawawi. Ndugu zangu, masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hum rijalun warijalu qalil, ni wanaume kweli kweli na wanaume wa kweli ni wachache.
Hii ni Mtoro TV.